Wanataka vyeo na uongozi na ukubwa, waite wadosi, waitwe Yesu, waitwe Excellency. Nasikia kuna wengine wanasema tukuwe na executive prime minister, wengine wanasema tukuwe na ceremonial president, wengine wanasema hata magovernors hawataki kwenda nyumbani, ati wanataka regional government. The future of this country should not be pegged on an individual. Let us build institutions. I want to ask governors who are serving their second term. Let us not peg the future of the country to our individual selfish interest. Let us build institutions. Whether you are here today, if somebody else is there, let the institutions work. Na unajua hawa magavana wanafurahisha sana. Unajua kaunti iko kitu mzuri hapo. Unajua wamekuwa kujua kukula kula. Sasa wanafikiri wakienda nyumbani njaa itawaua. Hapana, waende wakule chepkerta na ugali na nini na mursik huko nyumbani. Hawatakufa. Lakini the regional government should not be part. Nimesikia Wiper leader amesema tutoe limit ya governors ati isikuwe two terms. Mnakubaliana naye? Ati president tutoe limit ya two terms. Mnakubaliana naye? Our BBI is not about the positions they want to create. Our BBI is the well-being of common mwananchi, mama mboga, mtu wa bodaboda na mkulima. That is the BBI we want. Si ni namna hiyo? Na hii BBI, unajua watu wengine wanasema kuna BBI. Mimi nataka niwaambie kuna wakora na we want to tell them hapa nyumbani. Na they can quote me anywhere. Kuna watu wanaunda document nyingine na tumesikia fununu wanataka kufanya ukarabati. BBI yenye sisi tunajua ni ile BBI 1. Hii BBI wanafanya ukarabati huko, tutawapata, tutawashika na tutawasamea. Lakini hiyo BBI muache hiyo. Wacha wananchi waulizwe kwanza. Na ile rally tutakuja mpaka Nandi ya BBI, tutaenda Kericho, tutaenda Eldoret. That is the only way we will salvage this country. Let us have an honest conversation.